Moja kwa moja kimekuonyesha Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii imesema wakimbizi 558 kati ya 105,294 walioingia nchini wamebainika kuwa na magonjwa ambayo dalili za awali zinaonyesha kuwa ni kipindupindu. Aidha, sampuli 11 kati ya 13 zilizochukuliwa zimeonyesha kuwa maambukizi ya ugonjwa wa kipindupindu, ambapo hadi leo jumla ya vifo vinavyotokana na ugonjwa huo kwenye kambi hizo imefikia 9. Faraja Kiongole kama nilivyokujuza ndio na undani wa taarifa hiyo.
Naibu Waziri wa Afya na Ustawi wa Jamii Kebwe Stephen Kebwe ameyasema hayo kwenye mkutano na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam kuelezea hali halisi ya ugonjwa wa kipindupindu kwenye kambi za wakimbizi zilizopo mkoani Kigoma, ambapo wakimbizi hao ni kutoka nchi jirani ya Burundi. Amesema pamoja na ugonjwa huo kutosambaa nje ya kambi za wakimbizi, wizara yake kwa kushirikiana na Shirika la Afya Duniani wamepeleka wataalamu wa kupambana na janga hilo, ikiwa ni pamoja na kufanya tathmini, kutoa elimu, dawa pamoja na vifaa tiba.
Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii imepeleka dawa, vifaa tiba na vitendanishi vya dharura mkoa wa Kigoma, ambayo tunashukuru ushirikiano ambao tumeupata wenzetu walioko mikoani na kanda zote, tunaweza kupata vifaa vya kutosha kwa muda huu.
Naibu Waziri Kebwe pia anafafanua zaidi kuhusu mfadhili wa gharama hizo.
Kwa hiyo dawa na vifaa vyote hivi ambavyo tumeshapeleka kule Kigoma, tumeandaa invoice na invoice hizi zitakwenda kwa wenzetu. Tumeshawasiliana nao vizuri wa shirika la wakimbizi duniani, wakishazipokea watarejesha fedha hizo.
Hadi tarehe 16 mwezi huu, jumla ya wakimbizi 3222 wamepata matibabu ya magonjwa mbalimbali, huduma zilizotolewa na hospitali za mkoa wa Kigoma. Mimi ni Faraja Kiongole, Channel 10, Dar es Salaam.